Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuharibika hapa nchini Kenya kwenye huu uchaguzi wa by elections ambao unaendelea kufanyika maeneo tofauti. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, kuna fujo, vita na ghasia ambazo zinaendelea kushuhudiwa kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura hapa nchini Kenya. Kwa kweli watazamaji wangu, wananchi wamekuja kuchoka na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi wa UDA sasa hivi ndio wapo taabani. Kama wewe ni mbunge wa UDA, MCA ama senator ama hata waziri ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, ukionekana tu kwenye polling station yoyote hapa nchini Kenya unafurushwa kwa sababu wananchi hawajui umuhimu wa hawa viongozi katika hizi polling stations. Wamekuja kufanya nini? Na kama wamekuja kupiga kura, basi wapige kura na waweze kuondoka. Na hata wengine wanaenda kwenye vituo vya kupiga kura na hawaendi kupiga kura, na ndio unaona wananchi wako na wasiwasi na hawa viongozi, wanaona ya kwamba wamekuja pale ili kuwaonga wananchi wawapigie kura viongozi wa UDA. Kule kwenye eneo la South Mugirango, watazamaji wangu, mbunge wa UDA ambaye anajulikana kama Silvanus Osoro siku leo amekumbana na kipindi kigumu wakati alifika pale polling station, kwa sababu wananchi walimfurusha wakamheko, kwa sababu inasemekana ya kwamba alikuwa amekuja pale na nia ya kutaka kuleta bribery ama kuwaonga wale wapigaji kura waweze kumpigia kura yule kiongozi kutoka kwenye upande wa UDA. Watazamaji wangu, tukirudi pale kwenye maeneo ya Malava, mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi, na ni kama sasa Seth Panyako amepoteza imani kabisa na hizi by elections za siku ya leo. Kuna matamshi ambayo ameyazungumza baada ya kukamatwa tena na kupelekwa kwenye kituo cha polisi. Sasa anaona ni kama anahangaishwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, anadhulumiwa, anateswa, na sasa yeye amefika mwisho na anaona tu basi hata area wachane na huu uongozi, serikali ya William Samoei Ruto ipeane huo uongozi kwa kiongozi ambaye wanataka kumpatia, kwa sababu yeye anasema kwamba maisha yake yamo hatarini baada ya kuvamiwa kule manyumbani kwake, wafanyikazi wake wakavamiwa, na kuna wengine mpaka sasa hivi wanaendelea kupokea matibabu hospitalini. Hebu jionee watazamaji wangu huu ujumbe tu hebu jionee mtazamaji wangu huu ujumbe kutoka kwa Seth Panyako baada ya kukamatwa na kupelekwa kwenye kituo cha polisi.
Wacha Ruto achukue ubunge Malava sitaki. Wacha achukue. Akule na mama yake na baba yake. Wacha Wanandi watawale Kenya. Wacha sisi wacheni. Wacha Wanandi watawale Kenya. Let the Kalenjin take everything. Waibe mali, waibe uchaguzi, waibe kila kitu. Wacha Wanandi watawale Kenya. Wacha Wanandi wachukue kila kitu. Wacha Wanandi wachukue kila kitu Kenya. Wacha Wanandi wachukue. Wacha Wanandi wachukue. Wacha Wanandi. Wacha Wanandi wanuue. Wacha Wanandi. Wacha na mimi. Wacha Wanandi wachukue kila kitu Kenya. Wacha wachukue kila kitu.
Pikipiki uko wapi? Rudia pikipiki.
Wanandi wametuua. Wacha wachukue kila kitu.
Na mtazamaji, kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha kuona ya kwamba kiongozi kama huyu amefika mwisho, ame give up na huu uchaguzi kwa sababu anaona serikali ya William Samoei Ruto inatumia nguvu zaidi kwa wapinzani wa serikali ya Kenya Kwanza na wale ambao hawaungi mkono hii serikali ya William Samoei Ruto. Kule Machakos County siku ya leo, naye Waziri Alfred Mutua pia naye vile vile amekumbana na kipindi kigumu baada ya kufika pale polling station, wananchi wakamfurusha wakamwambia aondoke, na ni hivyo hivyo inaendelea kufanyika maeneo mengine hapa nchini Kenya ambapo viongozi wa serikali ya UDA wanazidi kujitokeza kwenye hizi polling station. Nia yao haijulikani, na kwa hivyo wananchi hawawezi wakawaruhusu kabisa waingie kwenye hizo polling station. Na kama umekuja pale kama kiongozi wa UDA ukipiga kura, basi wewe piga kura na uondoke, uache kukaa pale, kwa sababu uwepo wako pale unaonekana ni kama unataka kuleta ile kubribe wananchi ama kuwaonga wananchi ili wapigie kura viongozi wengine tofauti kando na viongozi ambao wanawatarajia kuwachagua kwenye huu uchaguzi wa by elections wa mwaka wa 2025. Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali inazidi kushuhudiwa sasa hivi maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya, tukianza na kule kwenye eneo bunge la Kasipul ambapo fujo huko zinazidi kushuhudiwa. Kwanza huko maeneo bunge ya Kasipul, mtazamaji wangu, hapo siasa zimekuwa za vita, ghasia na fujo, na kuna kipindi hata hao viongozi wawili yule Boyd Were pamoja na Aroko waliweza kupigwa fine na IEBC baada ya zile fujo na ghasia ambazo zimekuwa zikitokea kule. Kwa hivyo watazamaji wangu, hizi uchaguzi za siku ya leo zinazidi kukumbwa na changamoto, wananchi wanazidi kuumizwa, vita na ghasia zinazoshuhudiwa kwenye vituo za kupiga kura, na sasa mambo yanazidi kuwa magumu kwa maofisa wa polisi kwa sababu itabidi walete hali ya utulivu wananchi waendelee kukamilisha ili zoezi mpaka mwendo wa saa 11. Hebu jionee vile hali ilivyo watazamaji wangu, na kabla ya kuwekea video na kuomba tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Soro. Mubeke mbero. Akama ngesomonta.
Na mtazamaji wangu, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndio mambo yanazidi kushuhudiwa pale ground kwenye vituo mbalimbali vya kupiga kura, ambapo nao wananchi wanazidi kujitokeza kwa wingi, na cha muhimu ambacho wanakifanya ni kulinda hizi kura za siku ya leo zisije zikaibiwa ama kusishuhudiwe visa vya ufisadi, watu waongwe ili waweze kupigia viongozi fulani kura. So, unaona vile ambavyo viongozi wa UDA wanazidi kufurushwa, hawapewi hata nafasi ya kuingia kupiga kura ama kuhudhuria hizi by elections kwa sababu wao wanaonekana wanaiongoza nchi vibaya, na kwa hivyo wananchi wamepoteza imani na wao kabisa. Hata kwa hizi by elections wanaonekana tu wamekuja kuvuruga, kulete goons, wamekuja kuwaonga wananchi, na ni jambo ambalo wananchi wamekataa. Enough is enough. Sasa wananchi wanataka viongozi ambao watakuja kuwafanyia kazi, na huu ni uamuzi mzuri wa watazamaji wangu kutoka kwa wananchi kuona ya kwamba sasa haina haja waendelee kupokea ongo kuchagua viongozi ambao hawafai, viongozi ambao ni wabaya, wanaongoza vibaya. Sasa heri tu wakatae hizo ongo, kuhongwa, wao wachague viongozi ambao wanawataka, viongozi ambao wako na nia mzuri na wao watakuja kuwafanyia maendeleo, viongozi ambao watawatetea katika hii serikali ipo kwenye mamlaka sasa hivi. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu niko na habari mingi ambazo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na hizi uchaguzi za siku ya leo ambazo zimeingia dosari, zimeanza kuingia fujo na ghasia. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, wewe mahali popote ulipo, hali iko namna gani? Kumeshuhudiwa fujo katika hizi by elections ambazo zinafanyika kwenye eneo lako? Niwekee maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla ya nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.